Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda ametoa agizo hilo wakati alipokuwa akiizindua bodi mpya ya barabara ya mkoa wa Katavi mjini Mpanda na kusema kuwa uzoefu umeonyesha kuwa wajumbe wa bodi nyingi za barabara za mikoa nchini wamekuwa wakiwaamini mno watendaji hasa wahandisi, na matokeo yake barabara na madaraja mengi yamekuwa yakijengwa kinyume na thamani halisi ya fedha.
Changamoto kubwa kwenye value for money ni uadilifu wa watendaji katika vyombo hivi. Kwa hiyo kama mhandisi yule tuliyempa dhamana hiyo yeye mwenyewe si mwadilifu, tutaibiwa fedha, tutakuwa na barabara substandard. Seme na ninyi kama wajumbe mlijue, na ni wajibu wenu kuhakikisha kweli jambo hili wote tunalitambua na tufanye kila litakalowezekana.
Aidha, amezitaka bodi hizo kumtumia kikamilifu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa fedha za serikali na pia mkaguzi wa ndani kwa lengo la kudhibiti ubadhirifu.
Pale mtakapoona ni lazima kumtumia huyu mdhibiti, tumtumie, hasa pale tunapohisi kwamba tunadhani fedha hazikutumika vizuri, tumtumie. Maana kupitia kwake ndio mtaweza kujua na TAKUKURU ifanye nini, polisi ifanye nini. Sasa tusione chombo hiki kama adui, hapana, ni rafiki, tena rafiki wa kweli atakayetusaidia tuweze kufanya kazi zetu ziwe nzuri zaidi.
Mapema akiongea kwenye kikao hicho, mwenyekiti wa bodi hiyo mpya ya barabara ya mkoa wa Katavi Dr. Rajabu Rutengwe amesema mkoa huo mpya wa Katavi umetengewa zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa mwaka huu wa fedha wa 2012-2013 kwa ajili ya matengenezo ya barabara mbalimbali.
Fedha zinazotengwa kutokidhi mahitaji halisi ya matengenezo ya barabara. B. Uhaba wa mitambo ya matengenezo na ujenzi wa barabara kwa wakandarasi wadogo. C. Wananchi kupitisha mifugo barabarani na hivyo kuchangia katika uharibifu wa barabara.
Na Kawajense Ugala kilomita 70.61, na kuna barabara mpya ya Majimoto Inyonga ambayo imepandishwa daraja mwaka huu wa fedha. Haya ndio matokeo ya mkoa mpya wa Katavi.
Tatizo kubwa tulilonalo, watendaji wa vijiji wamekuwa tatizo kubwa sana. Watendaji wa vijiji ndio wanaoruhusu kuingiza mifugo kiholela.
Kabla ya uzinduzi wa bodi hiyo mpya, waziri mkuu ametumia fursa ya kwenda kutia saini kitabu cha maombolezo ya kifo cha Askofu Pascal Kikoti wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mpanda kwenye Kanisa Kuu la Katoliki. Nikiripoti kutoka mjini Mpanda kwenye mkoa mpya wa Katavi, Joshua Joel, ITV.